Hiyo bana, vipi, inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa pwaninews.co.ke? Leo bana, kama kawaida ilivyokuwa na kujulisha yaliyojiri kwenye mahakama ya siku ya leo, ambao ni kwamba mchungaji maarufu ambaye ni Pastor Ezekiel aliweza kufikishwa pale katika kituo cha polisi, na baadaye basi siku ya leo ndiyo siku ambayo kesi ilikuwa inaweza kuzungumzwa. Lakini kukuambia tu kuna ushahidi fulani ambao umeweza kutokea kutokana na mtumishi wa Mungu huyo ambaye ni Pastor Ezekiel, na hii basi ni baada ya yule CEO wa Milele Funeral Home kuweza kutangaza kwamba basi katika kanisa lake vifo vingi zaidi vinakuwa vinashuhudiwa, akisema kwamba katika hifadhi yake ya maiti basi kumekuwa ama amekuwa akipokea mili ya wafu wengi zaidi ambao wanatoka katika kanisa hilo la Pastor Ezekiel. Kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu huyo basi wiki zilizopita ama hapo nyuma aliweza kusema kwamba aliweza kuenda na kumwaga mafuta ama kumwaga maji katika kanisa, katika hifadhi hiyo ya maiti, na baadaye basi alipomwaga kufanya kwamba hifadhi hiyo ya maiti iweze kufilisika. Na kwani kusema hivyo, aliweza kuzungumza hayo akisema kwamba hifadhi hiyo ya maiti iliweza kujengwa mahali ambapo hakuna hata hospitali, akiweza kusema kwamba atahakikisha vyote ilivyo lakini iweze kufungwa, na pia akaweza kuhakikisha waumini wake kwamba hifadhi hiyo ya maiti imeweza kufungwa. Lakini kauli hiyo iliweza kupingwa pale na yule ambaye ni CEO wa kampuni hiyo ambaye aliweza kupinga kauli hiyo, ambaye ni CEO Johnson Amani Care, akiweza kumjibu Pastor Ezekiel. Kumbuke kwamba ndani ya wiki iliyopita hadi kwa sasa Pastor Ezekiel bado yupo katika kituo cha polisi, hivi kwamba siku ya leo ameweza kufikishwa mahakamani, lakini kufikishwa mahakamani kwake bado yupo kizuizini hadi tarehe 4 mwezi huu. Kwa hivyo tutakuwa tunajua hali hiyo itakuwa inakuwaje hadi kwa sasa.
Nini watu wanakosa kuelewa hilo? Kwamba sisi hatujawahi cause ama kuwa sababu ya mtu kuaga. Haijawahi kuwa.
Okay.
Hatuwezi. Sisi we are not custodian of life.
Kwa hiyo tetesi za huyu mtumishi wa Mungu kwamba yeye sasa ni kama ana vita na biashara ya Milele, hata ni kwamba tutaenda Kilifi kuwekeza biashara ya kanisa huko ili sasa tuhakikishe Milele tumefunga hii.
Linapokushangaza ni kwamba nikikupatia takwimu za watu wa mchungaji wenye tumeweka hapo Milele utashangaa.
Itahama hii. Wanakufa?
Yes.
Eh?
Yes.
Watu wanakufa?
Yes. Kwa hiyo kanisa na wameletwa Milele.
Na